Farasi ni mbili peke yake, ukiona ingine ya tatu itakuwa punda.
Naam, ni kauli ya katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli wakati wa hafla ya Labor Day hapa nchini, ambapo alitoa kauli hiyo kana kwamba kudhihirisha kwamba hakuna mwingine ambaye anaweza kumwondoa Rais Uhuru Kenyatta au Raila Odinga. Na ndio mada yetu ambayo tutakuwa tunaizungumzia hii leo katika sehemu ya pili ya taarifa hizi kwenye KTN News, ambapo tunakuuliza, je, kuna uwezekano wa Uhuru na Raila kushindwa na mgombea yeyote mwingine wa urais kwenye uchaguzi mkuu ujao? Je, kuna uwezekano wa Uhuru na Raila kushindwa na mgombea yeyote mwingine wa urais kwenye uchaguzi mkuu ujao? Wageni wangu wameshafika kwenye studio. Tuko naye Nazlin Umar ambaye ni mmoja wa wagombeaji wa urais, pia ni rais wa muungano wa wagombeaji huru, haswa naam, wa wagombeaji huru. Pia tuko naye Muthiora Kariara ambaye pia anataka kuwa rais wa taifa hili. Je, wanaweza? Lakini kumbuka swali ni je, kuna uwezekano wa Uhuru na Raila kushindwa na mgombea yeyote mwingine wa urais kwenye uchaguzi mkuu ujao? Nambari ya arafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTNLeo ama @mKapombe, kisha tutaweza kusoma baadhi ya jumbe zenu katika taarifa hizi. Kwanza tupate vidokezo. Makabiliano ya zuka baina ya polisi na wanakijiji cha Korando huko Kisumu baada ya polisi kufika kuufukua mwili wa mtu mmoja kufuatia mzozo wa ardhi. Wanamazingira waandamana kupinga ujenzi wa reli ya SGR inayopitia mbuga ya wanyama ya Nairobi. Na tutakuarifu kumhusu Philip Hosea, kijana anayepitia masaibu baada ya kuacha shule ili kumtunza dadake mgonjwa huko Nakuru. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Naam, tunaanza huko Kisumu ambapo wakazi wa kijiji cha Korando eneo la Kisumu West wamekabiliana na polisi hii leo wakati maafisa hao walipowasili kufukua mwili kutokana na mzozo wa ardhi. Polisi walilazimika kurusha vitoza machozi baada ya wanakijiji kuziba barabara ya kati ya Kisumu na Busia wakiwataka polisi kutofukua mwili huo. Rashid Ronald ana maelezo kamili.
Polisi wakikabiliana na wanakijiji cha Korando alasiri ya leo wamepania kuzuia polisi hao wasifukue mwili wa mmoja wao, na waliziba barabara ya kati ya Kisumu na Busia kwa muda. Kazi ya kufukua mwili huo ilikuwa inaendelea kwenye kipande hicho cha ardhi kilichoko kwenye mzozo.
Hii ni shida hapa, hii imeshika kamera, lakini hapa kuna shida, huyo wanavuja.
Alafu saa hizi wamechukua huyo bibi ya marehemu wameweka kwa seli, alafu wanakuja kunini kubomoa nyumba.
Inadaiwa mjombake marehemu aliuza ardhi hiyo mwaka 1986 na kwamba mhasiriwa ambaye ni marehemu David Ouko alifahamu fika mkataba huo. Hata hivyo, mwaka 2014 Ouko alifariki na jamaa zake wakaamua kumzika kwa kipande hicho cha ardhi, kwani hawakuwa na mahala pengine, jaribio lililogonga mwamba baada ya mwanawe mnunuzi wa ardhi hiyo kwenda mahakamani na kuzuia asizikwe hapo. Baada ya mvutano wa miaka kadhaa, hatimaye wanakijiji waliruhusiwa na mahakama kumzika hapo. Baadaye mwanawe mnunuzi huyo alielekea mahakamani na kupata ilani ya hivi punde.
I equally don't like what is happening now. I don't like it. If you look behind, there's a house that I was constructing since 2014. I have spent 3 million shillings on that house. It is now derelict. I cannot complete it. Not because anybody stopped me, but because I thought since we were in court, I should also hold my peace. So I really don't like what is happening, but I really don't have an alternative.
Polisi wasema wametekeleza zoezi hilo kwa mujibu wa sheria. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Tukirejea hapa jijini, wenyeji wa Pipeline Embakasi hapa Nairobi waliandamana kulalamikia barabara mbovu mtaani humo. Sasa wanahofia mkurupuko wa magonjwa msimu wa mvua, wakati ambapo maji yametapakaa barabarani. Mark Namaswa ana maelezo kamili.
Baadhi ya wakazi wa Pipeline Embakasi Nairobi wakiandamana kuhusu hali mbovu ya barabara mwao mtaani.
Hii barabara imekuwa hapa tangu tuchaguane miaka 5 iliyopita, na sasa viongozi wanataka kuja tena hapa kuomba kura. Walitupromise wanatengeneza barabara, na sisi kama wananchi tunasema kama watatimiza ahadi yao ya kutengeneza hii barabara, basi na wao wasikuje kutuomba kura.
Maandamano hayo yalianza kwenye kitongoji cha Kware, barabara ya Outer Ring inayokarabatiwa hadi eneo la Taj Mall.
Saa hii tunasikia unga imeteremka, hata ile unga ya 90 bob haifiki hapa sababu barabara ni mbaya. Saa hii tunasikia kipindupindu inakuja. Saa hii tuko na watoto wadogo hapa wanapita kwa maji, kwa matope, na tuko na hatari ya kuambukizwa kipindupindu.
Baadaye waandamanaji hao walimtembelea mbunge wa Embakasi Kusini Irshad Sumra ambaye hawakumpata, wakiamua kuelekeza hamaki zao kwa gavana, rais na naibu wake.
Tunasema Rais Uhuru Kenyatta akiwa mahali yuko, akiwa na Deputy Ruto, ajue tuko na shida, na sisi ni wakaaji wa Nairobi, hatufai kuishi ni kama tuko kwa kijiji.
Wakazi hao wameapa kuandaa msururu wa maandamano kwa siku 3 mfululizo hadi hatua zichukuliwe kuhusu hali ya barabara. Mark Namaswa, KTN News.
Tuelekee huko Nakuru sasa ambapo yupo mwanamume mwenye umri wa miaka 22 ambaye alilazimika kuacha shule ili kumhudumia dadake anayeugua. Kama anavyoarifu Cecilia Wakesho, masaibu yake ni ya kusikitisha.
Mtaa wa mabanda wa Lakeview, kaunti ya Nakuru. Asili ya majengo haya matope yanatupa hali halisi ya maisha ya wakazi hapa. Philip Hosea mwenye umri wa miaka 22 yuko kwenye pilka pilka za siku. Kuu zaidi ni kumshughulikia dadake mwenye umri wa miaka 29 anaishi na ulemavu wa akili. Maisha yalichukua mkondo mpya mwaka 2005 baba yao alipoaga dunia.
Though wakati dada alipass, kusema tu kweli, tulitengwa. Watu wa familia, it is now 10 years hawajai kanyanga kwa hii mlango. Even friends, marafiki.
Sio kumuosha au hata kumsaidia kwenda haja. Kitinda mimba huyo wa familia ya watoto watano hajakuwa na budi ila kushuhudia uchi wote wa dada aliyemzidi umri. Ndugu wengine wamejipa shughuli. Mama mzazi alifunganya virago kaenda zake. Majukumu yote ameachiwa.
Nilikuwa nampikia uji because hiyo ni chakula ya mgonjwa. Then after that akishakunywa namtoa hapa nje, at least anaota jua, alafu namrudisha. So nikishamrudisha tunakaa naye hapa kidogo, tunakaa, then nampeleka huko analala kidogo, then at least wakati analala anaweza toka. That is the biggest challenge ambayo naweza sema ni kumwosha, because someone kuna vile yani si vizuri, unaona. So that's the biggest challenge because sometimes nikifanya huwa najikuta natoa machozi.
Masomo ya sekondari ya Hosea nayo yalikatika ghafla bin vu mwaka 2009. Mfadhili aliona maji kazidi unga.
Anakuwa ananiwatuambia tu wazi, nikilipa hii fees itabidi then chakula nisinunue, ama unapata maybe analipa fees, nyumba ndio inataka kufungwa. So ilikuwa burden kwake. Ilikuwa so the better option ilikuwa tu just for me to drop out.
Ujuzi wake wa kupata umeme kutoka nishati ya jua ndio kitega uchumi. Wateja wanapoleta simu zao kujazwa moto. Alimradi aweze kumnunulia dadake dawa za kutuliza hali, kwani bei ya hospitali hatoweza kuimudu. Cecily Wakesho, KTN News.
Kwingineko, kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya Eldoret Zachary Omwenga ameitaka mahakama kumpa siku 10 zaidi ili kutathmini uchunguzi dhidi ya Enoch Onsanse, mshukiwa mkuu katika mauaji ya watoto wa James Ratemo, mgombea wa uwakilishi wodi ya Kapsoya.
Mapema hii leo Onsase alifikishwa mahakamani chini ya ulinzi mkali huku hakimu mkuu Charles Obulutsa akiridhia ombi la kiongozi wa mashtaka na kuwapa siku 13. Wakati huo huo, msemaji wa familia Charles Nyamweya amelalamikia kujikokota kwa uchunguzi wa kesi hiyo.
Even the phone that the suspect was having has not even been analyzed. So at least, in as far as we are concerned, the investigation has not even commenced, because it will commence once such kind of issues are taken into account. Once the phone is analyzed, it's only two people are claiming to have seen him with the children, and that may not be quite enough. So, and the feeling is that many more other people may have been involved in this crime. And then perhaps the motive is also not very clear.
We made a decision that we require 10 days in view of the complexity of the investigation. The investigation is supposed to go all the way to Trans Nzoia, along the river, capture Uasin Gishu where the children were taken from, and we require to do some forensic investigation to be done, and that is to be done in Nairobi.
Na mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, nitarejea na taarifa zaidi katika muda usio mrefu. Lakini kumbuka kwenye sehemu ya kauli yako nimekuuliza, je, kuna uwezekano wa Uhuru na Raila kushindwa na mgombea yeyote mwingine wa urais kwenye uchaguzi mkuu ujao? Nambari ya arafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @KTNLeo ama @mKapombe. Tuambie ndio, la au labda. Wageni wetu studioni ni wagombeaji wa urais Nazlin Umar na Muthiora Kariara. Kama pia una maswali kwao.